Kama mtoto wangu atapenda kucheza mpira, nitamuuliza anapenda kucheza namba ngapi. Kama atanijibu anapenda kucheza namba 10, nitamwambia mwanangu, kabla ya yote naomba uende pale TFF kwenye maktaba yao kawaombe wakupatie kitabu cha Haruna Moshi Shabani, mzaliwa wa Goba pale Unyamwezini Tabora. Kisome vizuri na ukielewe, kisha funua ukurasa wa mwisho uliobeba ujumbe wa nidhamu ndio msingi mkubwa wa mafanikio. Nidhamu ya Boban ilizika kipaji chake. Rejea tena TFF waambie wakupatie kitabu cha Ibrahim Ajibu Migomba, fundi wa kabumbu huyu. Kisome vizuri na ukielewe, kisha funua ukurasa wa kati. Kuna ujumbe unaoeleza kujituma kwa wachezaji ni mbolea nzuri sana ya kukuza na kulinda kipaji chako. Mwanangu, unataka kuwa namba 10, kiungo mshambuliaji wa maana? Mtazame Chama Mwamba wa Lusaka. Mwanangu, naomba uende pale Azam TV uwaombe utazame marudio angalau ya hata michezo mitatu tu ya misimu iliyopita, utazame ujio wake nchini mpaka sasa. Waombe wakupatie mchezo kati ya Simba versus Nkana, Simba versus AS Vita, Simba versus Al Ahly. Au kama utakosa muda wa kwenda Azam TV, basi nitakupeleka kwa Baraka Addison Mpenja, atakupa simulizi nzuri sana ya kiumbe huyu. Mwanangu, mimi baba yako nitakupa kwa ufupi sana stori ya huyu mwamba. Alizaliwa nchini Zambia, eneo moja hivi wanapaita Mufulira, mpakani mwa Zambia na Kongo, eneo maarufu kwa uchimbaji wa madini ya shaba. Ndipo ilizaliwa miguu ya shaba ya kiungo fundi mwenye maarifa mengi. Eneo unalopenda kucheza mwanangu, unapaswa kuwa na maarifa mengi sana, akili nyingi kuliko nguvu. Unapaswa kuwaza mara mbili ya wenzako uwanjani ili kuipa matokeo mazuri timu yako. Mtazame vizuri Chama Mwamba wa Lusaka, kisha iishi misingi ya football na Mungu atakusaidia.